Amen.
Unaweza, unaweza Bwana wa mabwana, unaweza, unaweza,
Unaweza Bwana wa mabwana, unaweza,
hakuna kama wewe Yesu.
unaweza Bwana wa mabwana, unaweza.
Wa dhambi niliupata Kalvari, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari.
Jamani, kila mmoja uimbe kwa ajili ya kumleta Yesu katika ibada hii. Hawa dhambi iliyo
Yesu ulilipa,
ulilipa
Ulilipa deni langu kwa gharama ya mauti.
ulilipa,
Ulilipa deni langu
deni kwa gharama
kwa gharama ya mauti.
ya mauti.
Hebu imba kwa sauti yako.
Msamaha wa dhambi niliupata Kalvari.
Msamaha,
Msamaha wa dhambi niliupata Kalvari.
Yesu ulilipa,
Ulilipa deni langu
gharama,
kwa gharama ya mauti.
Yesu ulilipa,
Ulilipa deni langu kwa gharama ya mauti.
deni kwa gharama, Msamaha.
Deni langu kwa gharama ya mauti. Ulilipa deni langu kwa gharama ya mauti. Msamaha wa dhambi niliupata
Baba, katika jina la Yesu Mwokozi wetu Yesu, umekuwa uzima kwetu, umekuwa baraka kwetu, umekuwa amani kwetu. Bwana Yesu, umekuwa msaada kwetu, hata tunaingia Jumapili ya leo tukiwa chini ya uongozi wako Bwana. Kakutane na mama yule, kakutane na kijana yule, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunaiweka nchi yetu iwe na amani sasa, kwa jina la Yesu Kristo. Nchi yetu iwe na amani. Omba amani kwa ajili ya taifa letu, omba amani kwa ajili ya nchi yetu, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana uiponye, Bwana uiokoe nchi hii ni ya kwako, ibada hii ni ya kwako, watu hawa ni wa kwako. Yesu, tupe kivuli cha uzima kitufunike sasa. Baba, kila mmoja aliyefika katika ibada hii akuone wewe, aone uwezo wako, umzunguke kama vile milima Sayuni izungukao Yerusalemu. Bwana, ukawafunike watoto wako, wazunguke kwa ahadi zako, wazunguke Mwema, Yesu mfalme, Yesu Mwokozi, ulikuwa nao Baba, endelea kuwa pamoja na kila mmoja aliyefika kwenye ibada hii. Kama amekuja akiwa dhaifu, ndoa katika mateso, katika jina la Yesu wote tuseme amen. Barikiwe na
Tokea, oh, zamani sana mambo yalikuwepo tu. Tokea, tokea, oh, zamani sana mambo yalikuwepo tu. Toka enzi za babu zetu yalikuwepo, waliona. Toka enzi za babu zetu yalikuwepo, waliona. Mambo haya, haya, waliona.
Waabudu miungu na madhabahu ya Babeli walikuwepo toka zamani tu. Waabudu miungu na madhabahu ya Babeli walikuwepo toka zamani tu.
Lakini Eliya aliwauliza, mtastadi lini enyi watu mwabudu wa madhabahu ya Babeli? Lakini Eliya aliwauliza, mtastadi lini enyi watu mwabudu wa madhabahu ya Babeli?
Ikiwa ndiye mfateni leo enyi wanadamu.
Walinyamaza, hawakujibu neno lolote, hawakujibu, hawakujibu. Wale watu wote. Eliya aliwaambia, nimebakia mimi tu, mimi tu, nabii wa Bwana. Lakini manabii wa Baali ni wengi mno, watu 450. Oh, ni wengi mno. Watutolee, watutolee ng'ombe wawili, wajichagulie mmoja nami mmoja tu. Wamkatekate vipande vipande ng'ombe huyo, wamuweke juu ya kuni. Wamkatekate vipande vipande ng'ombe huyo, wamuweke juu ya kuni. Wasitie moto chini ya kuni, wala hata mimi sitatia moto chini ya kuni. Wasitie moto chini ya kuni, wala hata mimi sitatia moto chini ya kuni. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami niombe kwa jina la Mungu wangu. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami niombe kwa jina la Mungu wangu. Atakaye jibu majibu Yesu kwa moto atakuwa huyo ni Mungu.
Manabii wa Baali walimtwaa ng'ombe waliyekabidhiwa, wakamtengeneza, wakaliita jina la Baali.
Wa Baali walimtwaa ng'ombe waliyekabidhiwa, wakamtengeneza, wakaliita jina la Baali.
Ilikuwa asubuhi hadi ya dhuhuri hakuna majibu. Ilikuwa asubuhi hadi ya dhuhuri hakuna majibu.
Eliya aliwafanyia dhihaka manabii wa Baali. Eliya aliwafanyia dhihaka manabii wa Baali, akawaambia mwiteni Mungu wenu, pengine amelala. Akawaambia mwiteni Mungu wenu, pengine yupo likizo.
Lakini Eliya alipotengeneza madhabahu yake, akaweka mawe 10, akamwita Mungu wake. Lakini Eliya alipotengeneza madhabahu yake, akaweka mawe 10, akamwita Mungu wake, akasema, waonyeshe, waonyeshe Baba ukuu wako, watu walio na shingo ngumu, Baba yangu waonyeshe leo.
Hata leo
Usiwafuate
oh, hao manabii
wa Baali,
wewe, hata leo
usiwafuate
mama, hao manabii
wa Baali. Yupo Mungu asiyelala, yupo Bwana aliye hai, yupo Mungu asiyelala, yupo Bwana aliye hai, anayeshughulika na maisha yetu, anayepigania uhai wetu, anayeshughulika na maisha yetu, anayepigania uhai wetu. Yupo Mungu asiyelala, yupo Bwana aliye hai.
Siku ya leo Mungu wa mbinguni awabariki na wainue. Mpokee baraka zitokazo kwake Mungu aliye hai. Nataka niendelee kuongea juu ya aina ya mamlaka ya kanisa. Nisema kanisa linayo mamlaka ya aina nne. Ipokuwa naongea kuhusu habari ya nguvu iliyo katika damu ya Yesu. Nasema ndani ya damu ya Yesu kuna uwezo. Na kanisa likijua, nataka nikwambie hautakuwa na shida tena. Hautahitaji na mchungaji wa kukushughulikia. Maana mchungaji wetu mkuu Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai yupo kwa ajili ya kushughulika na maisha yako mpendwa. Huyu Yesu tunayemsema wapendwa, sio nguvu ya usaidizi wa imani, hapana. Huyu sio nguvu ya usaidizi. Siku hizi duniani kuna nguvu za usaidizi. Zingine zinakuja kupitia mafuta, zingine zinakuja Kupitia ili ziweze kusaidia imani, zinakuja kupitia maji, zingine zinakuja kupitia mamichanga, zingine ni nguvu za usaidizi. Zipo za aina nyingi, lakini nguvu ya Yesu aliye hai ni nguvu original isiyosaidiwa. Ukishampata Yesu, umepata uwezo utokao juu. Mambo yako yanakuwa super. Hauishi kwa mashaka tena. Utamwona Yesu mbele, utamwona Yesu nyuma, utamwona kulia na kushoto akifanya kazi kwenye maisha yako. Petro akaulizwa swali, watu wananinena huko mimi ni nani? Wakaulizwa. Yesu alitaka kutambulisha title yake kwa wanafunzi. Inawezekana wanamfikiria Yesu naye ni mafuta ya upako, wanamfikiria Yesu naye ni maji ya upako. Akasema, mnaninena nyinyi huko ni nani? Nielezeni. Inawezekana akili ya mtu iko kwenye maua. Anasema ukipata ua hili ukilinusa tu utapona. Mimi nataka nikwambie Yesu ni zaidi ya vitu vinavyofikiriwa. Petro akasema, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, wewe ndiye Kristo. Yesu akaipokea akasema, na kukubali kama ulivyotamka, juu ya mwamba huu nina kazi. Haleluya. Wa kulijenga kanisa langu. Kwa mara ya kwanza Yesu anatamka kanisa. Kwa mara ya kwanza Yesu anatamka kanisa. Anasema na hilo kanisa nalolijenga, hey, sio la kawaida. Milango yote ya kishetani, ya misukule, ya kichawi, haleluya, milango yote haitafanya nini? Haitalishinda. Mpe Yesu makofi mengi. Juu ya mwamba huu Yesu ana kazi ya kulijenga kanisa lake. Yesu wakati anaongea haya maneno alikuwa anajua ya kwamba yako mambo yanatakiwa yafanyike. Nisomee sasa katika kitabu kile ya Mathayo sura 16. Yesu alienda pande za Kaisaria kwenye mji mmoja unaitwa Filipi.
Akawauliza wanafunzi wake akasema,
Aliwauliza wanafunzi wake akasema,
watu huninena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
wanadamu wananinena mimi kuwa ni nani?
Wakasema,
Wengi walianza kuijibu hoja.
wengine hunena u Yohana,
Wengine wananena wewe huyu Yohana Mbatizaji.
wengine Eliya,
Kwa nini walimnena kama Yohana Mbatizaji? Kwa sababu waliona Yohana alitumiwa na Mungu katika mambo fulani, wakamfikiria na yeye ni Yohana Mbatizaji.
wengine Eliya,
Wengine wakamsema Elia kwa sababu wote waliowasema waliwajua walikuwa ni watumishi wa Mungu.
wengine Yeremia,
Hawakusema Yesu. Najua wakati mwingine watu wanataka waelewe wewe ni nani. Wengine wanasema Elia. Mambo ya Elia yalikuwa super, sio kitu kidogo. Jamani, leo na uwezo wa kusimama linawaamrisha watu, linawaambia kama nyie Mungu wenu anaweza, leo nataka ajulikane hapa. Mungu wa kweli Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, alipoitwa akajibu, nasema huyo ndio tunayekuona kama yeye.
wengine Yeremia
Wengine Yeremia. Yeremia naye alikuwa mtumishi wa Mungu
au mmoja wapo wa manabii.
au mmojawapo wa manabii, akawaambia, na ninyi mnanilinganisha mimi na nani?
Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema,
Simoni Petro alijibu hoja akasema, wewe ndiwe Kristo,
wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
mwana wa Mungu aliye hai.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona,
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa damu na mwili havishughuliki kukufunulia mambo ya kiroho,
kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa hivi, bali Baba yangu aliye mbinguni.
lakini Mungu aliye mbinguni anashughulika.
Nami nakuambia
Sema na mimi sasa nakwambia kwa ufahamu huo huo ulio nao, wewe ndiye Petro, na kuanzia sasa juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda kabisa.
wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Mstari wa 19.
Wa 19,
Nami nitakupa
nami nina uwezo sasa wa kukupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote litakalofunguliwa hapa duniani litakuwa limefunguliwa hata mbinguni.
wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalo duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalofungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno Yesu aliyasema wakati ule anataka kutambulisha title yake ya kwamba yeye ni nani. Najua watu wanamwabudu Mungu kwa kupapasa papasa, hawamjui huyu Yesu ni nani. Ndio maana wengi wanakuja kwa mfano wa utakatifu na utumishi, lakini hawamjui yule wanayemtumikia. Unaweza ukaokoka katika kanisa fulani, lakini usimjue yule unayemwamini. Nataka nikwambie, Yesu, Biblia inasema ndiye Kristo, manake ndiye mpakwa mafuta aliyeletwa na Mungu kwa ajili yetu. Anasema juu ya mwamba huu. Nilipokuwa najaribu kufuatilia kwa kamusi zingine, kumbe Yesu alikuwa anaongea kitu cha ajabu sana, kwamba juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu mwamba ni nini? Huu mwamba ni nini? Nikaja nikagundua ule mwamba Yesu aliyokuwa na usema alikuwa anamaanisha neno lake ni imara mno, haliwezi kutikiswa na kitu chochote. Neno la Yesu ni imara. Na yeye kwenye kitabu kile cha Yohana ile sura ya kwanza na mstari wa kwanza, Biblia inasemaje?
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
Hapo mwanzo kulikuwapo neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno huyo alikuwa ni Mungu, na juu ya huyu neno ndio kanisa linajengwa.
naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Naye neno alikuwa ni Mungu. Ili kujua Yesu ni neno na ndiye aliyeumba mbingu na nchi. Neno anasemekanaje? Endelea.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Ndiyo, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye huyo neno hakikufanyika kitu chochote kilichofanyika.
Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima,
Ndani ya huyo neno ndimo uliokuwemo uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru ina kazi ya kuenda inamulika mahali pa giza, wala giza haliiwezi.
nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru ya watu yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Ndio maana mtu uliyeokoka, jiamini uko juu ya uweza usio wa kawaida. Yesu Kristo ni neno lililo hai ambalo lina uwezo wa kuumba likafanya mambo yasiyowezekana yawezekane tena, yawezekane tena. Juu ya mwamba huu nalijenga kanisa langu, sio kwa Petro, sio kwa mwanadamu yeyote, ni kwa yule neno. Huyo neno linajengwa kanisa lake. Maneno ya wanadamu yanaweza yakaja yakakutisha, yakakufanya ukose amani, lakini lilo ndipo neno lililo hai lenye uwezo wa kukufanya uwe na faraja. Hata wanadamu wakikukataa, neno likikukubali ni mwanzo wa mafanikio. Wanadamu wakisema wewe hufai, lakini ukalipokea neno la Yesu ndani ya maisha yako, hilo neno Inawezekana hapa tutakufa, hapa tutaangamia. Neno linasema hakika tutakufa, bali tutaishi na tutahakikisha tunayasimulia matendo makuu ya Mungu aliye hai. Si useme amina na makofi mengi. Waliokoka anatakiwa kuyajua haya mamlaka. Ukiyapata yatakufanya uwe na uwezo usio wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko sawa jamani? Yako mamlaka ya aina nne. Mamlaka namba 1 ni mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ni mamlaka yaliyo zaidi ya mamlaka. Mimi tangu nimeokoka, wakati nimeokoka ile miaka ya 90, nikaongozwa sala ya toba na Dr. Askofu Joshua Wawa pale Sengerema, akaniongoza sala ya toba. Hey, hey. Nikalijua neno la Mungu sawa sawa, neno lililo hai. Nilichokijua mimi na ambacho kimenisaidia sana, sikujua jina la mtu yeyote, nilijua jina moja tu la kulitegemea, jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hilo jina lina uwezo wa kukuweka mahali palipo na nafasi. Hilo ndio lina uwezo wa kukinga maadui zako wasikuonee. Sikiliza, jina hili siku moja lilijitokeza, ikawa limetembelea mazingira fulani. Kwenye sura ya 3 ya kitabu cha Matendo ya Mitume, lilitembelea kwenye hekalu. Kulikuwa na watu wanaenda kuabudu, wanamwacha jamaa yao na shida. Vijana walio na jina lililo zaidi ya majina wakafika wakamwambia, mara nyingi umepokea sadaka, mara nyingi umepokea vitu, lakini sisi sio kwamba hatuna hicho. Usitofasiri tofauti kwamba walikuwa hawana fedha wala dhahabu. Hayo ni mawazo yako, yale ni maneno waliokuwa wanayaongea kwa kusudi la kumwambia hivi, sisi hatuna hicho cha kukupa wewe, hata kama tunacho nyumbani. Tulicho nacho hapa kilicho zaidi ya vitu tunakupa sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wanamwambia kupitia jina hilo, simama uende. Haleluya! Hili ni jina hatari, ni jina lenye nguvu kuliko majina yote. Binti mmoja wakamfanyia fujo, vijana wakasema, huyu binti mlokole huyu anataka kutuletea mchezo, kesho tutamkamata, tutamtenda jeuri. Kijana binti aliyeokoka akapita tena mitaa ile, anatoka ibadani saa 1. Ibada zetu kipindi kile zilikuwa zinaanza saa 10:30 kwa sababu tulikuwa mashuleni. Sasa anapita anakwenda, wale vijana walivuta bangi zao zikaeleweka, wakamkamata, wakamwambia leo utakoma, omba sala ya mwisho, tutakutenda jeuri tunavyotaka. Vijana wale hawana masiara. Binti akawaambia neno moja, niachie haraka. Wakaendelea kumshikilia, mwambia, nasema kwa mamlaka ya Yesu aliye hai, mniachie. Ile nguvu ya kutamka. Wakaanguka wawili pepo, wakaanza kuserereka huko, kila mmoja analia kwa lugha yake. Wale wengine wakashtuka, wakasema, oya, hapa nongo hapa. Akawaambia, na yeyote atakayenisogelea hapa, ukinigusa unaanguka unakufa. Binti mwenye mamlaka ya Yesu aliye hai. Akasema, hapa wazee sio mahali salama, twende. Wakasema wanakaa Kiswahili siku hizi wanasema twenzetu. Wakaondoka. Nataka nikwambie, ukiwa na Yesu ni zaidi ya kuwa na bunduki. Ukiwa na Yesu ni zaidi ya kuwa na Jamaa mmoja akanifurahisha akaongeza na neno lingine, tumeokoka hatufanyi nini? Utasema kama hujaokoka, si watakukunja usiku. Tunasema tumeokoka, hatulogeki. Mtu aliyeokoka harogeki, analo jina lipitalo majina yote, jina lenye uwezo, jina lenye nguvu, jina linaloweza kuumba. Wewe unaendelea kukaa unalialia tu kwa sababu umeambiwa ya kwamba wewe tutakumaliza, tutakushughulikia. Nataka nikwambie, mwinjilisti Pastor Mbuya anasema tunayo majina mengine yanatembea duniani, lakini hakuna jina la kulizidi jina la Yesu Kristo. Yako majina ya marafiki zetu. Nataka nikwambie kila jina lina title yake. Jina la mchungaji Mbuya ni jina kubwa, wewe usinichezee. Wewe unanionaje wewe? Mimi nina jina kubwa Tanzania mpaka Burundi. Nikisema mimi hapa, wewe sikutaki uabudu hapa. Hata ungejilazimisha kuabudu hapa, watauliza amesema nani? Amesema Pastor. Wewe usiniharakishe wewe. John Mbuya wa kanisa la Evangelistic Assemblies of God. Wapi? Shilabela. Nina kajina na mimi hapa. Watu wanakuja kwa hesabu. Ukiniitia vibaya vibaya nakwambia roho, shut up. Usisogee. Majina yangu hayo yanaishia tu Shilabela pamoja na hapa. Lakini liko jina linazunguka dunia nzima, linamiliki mbingu, linamiliki dunia, hata kuzimu. Hata kuzimu inaitika, inakubali. Baada ya muujiza wa sura ya tatu, waliwafuatilia, wakaanza kutafuta waelewe hao watu kwa nini wanafanya mambo haya, ni kwa mamlaka ya nani, na wakageuza mara kwa jina la nani, ili walitafuta hilo jina.
Walipowaweka katikati wakawauliza,
Walipowaweka katikati, waliwauliza swali,
kwa nguvu gani
nyinyi ni kwa nguvu gani?
na
Hawazijui watu wa duniani nguvu tunazozitumia. Haleluya. Ndio maana wengine wanapofikiri kwamba tunatumia kwa nguvu gani, wanafikiri kwamba tunatumia nguvu ya mafuta na maji na mamchanga. Hapana, hiyo ni psychology ya kibinadamu. Lakini ukitaka umpate Mungu aliye hai, sikiliza Biblia inasema waliijibu ile hoja wakasemaje?
kwa jina la nani
Na kwa jina la nani ninyi mnafanya haya?
ninyi mnafanya haya? Ndipo
Ninyi mnafufua wafu, ninyi mnatembeza vilema, ninyi mnabariki watu, ninyi mnainuka katikati ya wachawi na hamna mchawi wa kuwaonea. Mnayafanya haya kwa mamlaka ya nani na kwa jina la nani?
Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa na wa watu na wazee wa Israeli,
Petro akasimama, alikuwa amejaa Roho Mtakatifu, akawaambia hivi, enyi wakubwa na wa watu, nataka niwatambulishe jina ambalo hamlijui.
kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu
Ndiyo, ndiyo, jueni ninyi nyote na watu wote
wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo
ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlishughulikia sana kumzika mpaka mkamsulubisha, piga mijeledi, mlishughulika.
wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu,
Mlipomzika, Mungu akashuka akamfufua katika wafu.
Kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu.
Kupitia jina hilo mtu huyu sasa anasimama. Kwa jina hilo Mchungaji Mpuya leo ni salama. Kwa jina hilo tunabarikiwa mjini, tunabarikiwa mashambani. Kwa jina hilo wachawi hawatuwezi tena. Kwa jina hilo mapepo yanapiga makelele, yanasema tunatoka. Kwa jina hilo, sikiliza, kansa inaondoka. Kwa jina hilo mapepo yanasarenda. Jueni, mwambie mwenzako jueni sasa. Jina lenye uwezo, jueni sasa. Na wewe nakwambia jueni sasa, na wewe jueni sasa. Washirika wa Shirabela jueni sasa. Washirika wa Geita jueni sasa. Washirika wa Tanzania jueni sasa, ya kwamba kwa jina la Yesu, hey, kwa jina la nani kunatokea nini? Kunatokea nini? Kuna kitu kinatokea. Na wewe uliyekuja hapo na mashaka mashaka, nakwambia kwa jina la Yesu leo utafunguliwa. Kwa jina la Yesu utapokea muujiza. Na nataka nikwambie hakuna mshirika anayeokoka hapa anabaki na magonjwa yake miaka miwili mitatu. Hapana. Ukija hapa sharti jina la Yesu litengeneze kazi ya kukuponya wewe, ikuweke huru. Soma mstari wa 14. Mstari wa 14 na wa 15 wa 16, hiyo mstari ni mitatu.
Nasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Na wakimwona yule aliyeponywa akisimama
Na haya maneno hayakuongewa hewani, yaliongewa huku wanamuona Shei.
pamoja nao,
Wanamuona na mtu aliyetendewa miujiza kupitia hilo jina.
hawakuwa na neno la kujibu.
Hawana neno la kujibu.
Wakawaamuru kutoka katika baraza.
Sikiliza, Biblia inasema hivi, kwa sababu haya mambo tunayoyaongea ni kitu cha ushahidi wa wazi. Kuna watu hapa kabisa wana ushahidi wa wazi, hili jina limefanya kazi kwenye maisha yao. Hiki sio kitu cha siri. Hatuwezi tukaongea utendaji wa jina la Yesu sirini. Maana limewatendea mambo ya ajabu. Wengine walitegemewa kufa mwaka jana, wengine mwaka juzi, wengine miaka iliyopita, na makaburi yao yangelikuwa yamepotea. Lakini kwa jina hili ni ushahidi tosha. Wapendwa, tunaye Yesu, tunaye Yesu, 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 jina la nguvu, Yesu, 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 pepeto, Yesu, Yesu. Hey.
Wakawaamuru kutoka katika baraza.
Waliwaamuru watoke katika baraza kwa sababu waliwaambia haya mambo ni ya ushahidi wa waziwazi, sio kitu cha siri kwamba kinatokea sehemu fulani au kwamba kilitokeaga, ni kitu kilicho wazi. Toka huko. Watu wanamsikiliza mama yangu hapo, akasema nikamuona mama ambaye nilikuwa simfahamu, kumbe ni mzee wa kanisa, akaniombea nikajifungua na kujifungua nikawa salama. Nataka nikwambie, wakawafukuza. Hey, hey. Hawaliamini jina la Yesu, wanawafukuza, tokeni nje. Wakawatoa nje. Alafu kilichotokea, wakafanya shauri wao kwa wao, kwa sababu walijua jina hili lina kazi maalum.
Wakafanya shauri wao kwa wao, wakasema, tuwafanyie nini watu hawa?
Wakasema hivi, hivi hao watu tuwafanyie nini? Kwa sababu maana ni ushahidi wazi.
Maana ni dhahiri kwa watu wote
Watu wote wanajua
wakao Yerusalemu ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao
ya kwamba ishara mashuhuri, ishara mashuhuri, ishara mashuhuri, sio kwa mafuta wala kwa maji, ishara mashuhuri imefanyika kupitia nini?
wao, wala hatuwezi kuikana.
Kupitia wao, wala hatuwezi kuikataa. Nataka nikwambie, hata kama una uwezo wa kukataa ya kwamba Yesu hawezi, lakini Biblia inasema wala hawawezi kukataa, kwa sababu jina hili limefanya muujiza mashuhuri. Kuna watu mashuhuri katika nchi hii, lakini kuna miujiza mashuhuri. Ndio maana watu ambao hawajaokoka wanatuogopa watu tuliookoka kwa sababu ya nguvu za Roho Mtakatifu. Hatubabaishi, tuna Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu ni Mungu katika utatu, na ndani ya Roho Mtakatifu kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Wanafanya kazi ya kujibonyeza bonyeza waje wakae ndani ya Mkristo mmoja. Maana yake Utatu Mtakatifu umo. Na wewe ukiwa na Utatu Mtakatifu kila kitu kinakaa vizuri. Hakuna kuogopa ogopa magonjwa tena, hakuna kuogopa ogopa. Kama kijiji chenu kina wachawi sana, unawaambia mkome. Watu tunawakomesha, tunawaambia kuanzia sasa anga hili msiruke tena. Mtu anayeweza kusema hivyo ni yule aliyejaa Roho Mtakatifu. Kama hujajaa Roho Mtakatifu usiigize kama wana wa Skewa ukaanza kusema kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo, watakularua, watakukalia usiku kucha. Lakini mtu aliyeokoka, aliyemwamini Yesu Kristo, kwanza ana neno la Mungu, pili ana jina la Yesu lipitalo majina yote, namba tatu ana nini wapendwa? Moja, ana neno. Pili, ana jina la Yesu. Tatu, ana damu ya Yesu iliyo hai, damu iliyo zaidi ya damu. Namba nne, ana kitu kinachoitwa the Holy Ghost. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaitwa the Holy Ghost. Hawa wenzetu wanaposema the Holy Ghost ni zaidi the Holy Spirit, maana yake ni Roho Takatifu inayotoka kwa Mungu mwenyewe na kuingia ndani ya maisha yako. Ndio maana mtu aliyeokoka aliye na Roho Mtakatifu ana uwezo wa kushinda dhambi, ana uwezo wa kushinda mapepo, ana uwezo wa kushinda mizimu, ana uwezo wa kushinda mashetani, maana ndani yake ana kitu kilicho zaidi. Mwambie mwenzako Yesu ni Bwana. Wala usiogope. Kuanzia sasa hivi anza kutembea kifua mbele, maana una vitu vinne vyenye mamlaka ndani ya maisha yako, na Biblia inasema mkiyajua hayo, heri yenu ninyi mkiyatenda. Maana yake ishini kwa raha zenu. Ndio maana watu wa duniani tunawaambia okoka, mwamini Yesu akuokoe, akutoe kwenye dhambi zako. Hatusemi maneno ya ovyo ovyo, tunaongea juu ya mamlaka ya aina nne, ya kwamba neno la Mungu likiingia linakuumbia mambo makubwa. Wewe usiogope. Ngoja niombe kwa ajili yako, wala usihofu. Maisha yameenda tofauti, Yesu ayatengeneze sasa. Maisha yamekuwa na vita, Yesu ayatengeneze sasa. Maisha yamekuwa na miujiza ya kishetani, Yesu atengeneze miujiza ya kimungu. Simama juu haraka. Tunaye Yesu aliye hai, aliyeanzisha maisha ya safari ya wokovu. Huyu tutamnena siku zote. Tunaposema habari zake hatuongei juu ya kitu chochote cha kibinadamu. Tunajua yeye ni Mungu na ana uwezo wa kuumba mambo. Tunataka Wakristo wa dunia ya leo wajue mamlaka za aina nne.
Ukijua mamlaka za aina nne, hutakuwa na lisimu likubwa ambalo kila dakika ukisikia hata panya tu anapiga kelele kwenye nyumba yako, anakata kona. Mchungaji, samahani baba, naomba uje, kelele zilizopo hapa zimenishinda. Mimi nataka nikwambie, mtu aliye na vitu vinne hivyo huwezi ukaendelea kukaa unapiga piga kasimu. Maana unaye Mungu aliye ndani yako anaweza yote. Usiogope. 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 Jina la Yesu likuinue. Neno lake liumbe mambo makubwa. Kuanzia sasa funika macho yako. Inamisha kichwa chako. Yesu ashughulike na maisha yako leo. Aanze kutembea juu ya nyumba yako. Naona kuna vitu vimefichwa kwenye nyumba yako, vitu ambavyo vimekuwa hatari ya maisha ya watoto wako. Kuna mambo ambayo leo yamekuwa msiba wa familia kwa sababu ya kutokumjua Yesu aliye hai. Leo Yesu ashughulike na wewe. Kuna mtu hapa amekuwa na mateso. Inawezekana teso lako leo litaisha. Maana na mimi ni mmoja wa watumishi wa Mungu niliyeitwa. Yamkini Bwana akanitumia kwa ajili ya maombi ya leo, ukaondokana na msiba ulio nao. Inawezekana ukakimbia mbele nikaomba kwa ajili yako. Bwana akuondolee msiba ulio nao. Aondoe magonjwa ulio nayo. Kila wakati unaumwa, kila wakati kifua kinabana, kila wakati miguu inawaka moto. Yesu akusaidie. Maombi ya leo ya kuhamisha, ya kutoe katika msiba wako. Yesu akuondolee msiba ulio nao. Inawezekana shetani amekamata biashara. Inawezekana shetani amekamata uchumi. Kila unalolifanya haliwezekani. Wakati mwingine umekuwa na magonjwa ya mshtuko, unastukia kila siku na kitu fulani kinakuumiza. Maombi ya leo ya kufungue. Kama kuna pepo au jini makata au maimuna umekaa tumboni, umekaa kwenye kifua, umekaa kwenye kichwa, pepo jini la kiume na la kike, pepo liyekuja kwa njia ya wadudu, ya wanyama, ndani ya binti huyu, ndani ya mama huyu, sasa hivi chomoka uondoke. Tayari pepo anaanza kuondoka. Majini hamna kazi tena ya kufanya kazi katika maisha ya mama huyu. Kila kitu ulichokiingiza ndani kihame sasa, kiondoke sasa, kiondoke sasa. Baba uishie milele mtakatifu, watoto wako na waleta mikononi mwako. Kilileta taifa la Tanzania katika mikono yako Bwana. Vita vya aina yoyote visitokee katika nchi hii. Ninakataa kwa jina la Yesu. Bwana, uiponye Tanzania, iponye Geita, iponye mikoa yetu, iponye mipaka ya Tanzania. Kama kuna shetani au kuna mazindiko ya aina yoyote au maagano, tunayavunja kwa jina la Yesu. Nchi yetu iwe salama, iwe salama kwa jina la Yesu. Tusafiri na kurudi salama. Watu wako Baba wakuone wewe katika taifa hili. Tunapomaliza ibada hii asubuhi, Bwana watangulie, waende salama wakarudi salama. Ulinzi wako ukae pamoja nao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wote tuseme amen.